Afrika ya Kusini wamekasirishwa na kitendo cha ubaguzi alichoonyesha kocha wa zamani wa Young Africans Luc Eymael, ambaye amesema mashabiki wa Young Africans wanapiga makelele kama nyani na kubweka kama mbwa. Hapo awali Ferwafa, shirikisho la soka Rwanda, linadai kumpiga marufuku kocha huyo kukanyaga katika ardhi ya taifa hilo. Baadhi ya wadau nchini Afrika ya Kusini pia wamesema kocha huyo asikanyage kabisa nchini humo, kwani hapo awali aliwahi kumtukana mwandishi mmoja kuwa yeye ni mbwa. Safa wanatamani kuona CAF na FIFA wakichukua hatua stahiki kwa kocha huyo kwa tabia yake ya ubaguzi ambayo ameionyesha. Shirikisho la soka Afrika ya Kusini limepiga marufuku kocha huyo kufanya kazi katika shirikisho hilo, lakini Safa pia wametumia ripoti yake kwa CAF na FIFA wakitaka kocha huyo afungiwe na asipate kibali cha kufanya kazi popote. Hii ni moja kati ya taarifa mbaya zaidi pia kwake kwa sababu ya kile ambacho kila kuchukua nafasi, licha ya kwamba hata alichokifanya hakikuwa kizuri, na hivyo nadhani ndio kinaendelea kumtafuna na kujua kwamba kweli mambo yako serious. Na Young Africans mara baada ya kuchukua maamuzi ya kumfukuza kazi, sasa baadhi ya mambo yameanza kushughulikiwa taratibu. Na huko Afrika ya Kusini ndo mambo hayo, ambako shirikisho la soka barani Afrika ni Afrika ya Kusini, yani SAFA, limempiga marufuku Luc Eymael kuingia South Africa kwa kufanya kazi kutokana na ubaguzi wa rangi. Na hii moja kati ya vitu ambavyo pia nadhani nchi zote za Afrika zimpotezee kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo inawezekana hili swala lake lisiwe swala ambalo liweza kupokelewa kwa maeneo ama popote pale, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mambo yamekuwa. Na kama shirikisho la soka barani Afrika kwa kiasi kikubwa, lakini pia FIFA au shirikisho la soka ulimwenguni litachukua maamuzi juu yake, manake hatokaa kapata kibali cha kufundisha popote kwa hili ambalo amelifanya, licha ya kwamba huwa mara nyingi wako fair na huenda wakawa sehemu ya watoa adhabu ambazo labda zitakuwa zinakoma au wakaamua kumfutilia mbali kabisa kutokana na kile alichokifanya mara baada ya kupitia ripoti mbalimbali ambayo pia shirikisho la soka nchini Tanzania liweza kuiandika, na ni moja ya taarifa ambazo pia zilisambaa kwa kiasi kikubwa. Na hii ni taarifa ambayo ilikuwa ni ya kuweza kuelekeza baadhi ya maelekezo kuhusu kile alichokifanya Luc Eymael kwa upande wa Young Africans, ambako shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF lilichukua hatua za kinidhamu kwa kocha mkuu wa Young Africans Luc Eymael kwa kumfikisha katika vyombo husika kutokana na matamshi yake ya kibaguzi aliyoyatoa kwa mashabiki wa timu hiyo. Vile vile TFF inawasilisha pia taarifa ya Luc Eymael, shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA, kuhusu kauli hizo za kibaguzi. Hili nalo pia lilichukuliwa hatua. Vile vile kocha huyo anaweza kufanya vitendo hivyo katika nchi nyingine, na hivyo wanaona namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba marekebisho yaliyofanyika kwa mujibu wa ibara ya 4 ya katiba ya FIFA, vitendo vya kibaguzi vya aina yote haviruhusiwi katika mpira wa miguu. Na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani vinaweza kumpiga pini popote pale atakapokwenda. Maoni gani unayo wewe?